Tena Mungu kwa mara nyingine asubuhi hii njema ambayo ni siku ya pili katika wiki tuliyoanza jana, ambayo ni siku ya 14 katika mwezi huu. Jambo la baraka sana leo hii tunapoonana na kusimama mbele za Mungu kwa umoja na kusema na Mungu asubuhi ya leo ni ushindi mkubwa mno. Hebu sema neno mbele zake Mungu kwamba ni yeye ndiye aliyetupa nguvu ya kuweza kupita na kufika mahali hapa. Mungu tunakushukuru Mungu, asante kwa ajili ya siku ya asubuhi ya leo ambayo ni siku njema, ambayo ni siku nyingine, ambayo ni siku mpya Bwana mfalme wa mbinguni. Tazama ya kale yamepita na sasa hivi tunatazama yaliyo mapya. Tumeona Mungu kushinda na zaidi ya kushinda, e Bwana, hata kuweza kuingia tena kwa mara nyingine Mungu mfalme. Na zaidi tunaelekea kunyenyekea mbele zako. Mara zaidi Baba tunakusujudu, tunakutukuza e Bwana, na tunakuinua mahali pa juu palipoinuka sana Mungu. Ndio maana hata leo Baba tunaona hewa safi. Baba tumeona siku hii ambayo Bwana umetuandalia. Na zaidi Baba tumeingia Mungu mfalme wa mbinguni kwa sababu wewe ni neema tu e mfalme. Tukitafakari Baba, wapo wenzetu ambao hawakuweza hata kuingia. Hata sisi ni nani hata asubuhi ya leo tukaweza kuona Mungu mfalme wa mbinguni. Tukaweza kuona nuru e Mungu mfalme, tukapokea zawadi, tukapokea uhai, tukapokea Mungu mfalme wa majeshi. Baba tunaamini kwamba Mungu kama si wewe hata saa hizi tungekuwa wapi mfalme Bwana wa majeshi. Na ndio maana tunanyenyekea Mungu mfalme wa mbinguni e Bwana. Na zaidi Baba tunakushukuru kwa sababu umetupa uhai, umetupa nguvu, umetupa siku ya leo na siku hii tunaiweka mikononi mwako. Na uitakase e Bwana mfalme wa majeshi. Na zaidi Baba tukaenda kinyume na zile roho za mpinga Kristo. Tunakwenda kinyume na yale mapepo na majini na makata. Tunakwenda kinyume na ukame na ukaufu na uwanda. Tunakwenda kinyume na maroho ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote ikanene nasi asubuhi ya leo mfalme Bwana. Na zaidi Mungu Baba tukiona ukuu wako na matendo makuu. Na zaidi Baba tukiendelea Bwana kuliinua jina lako. Na zaidi Baba tukikumbuka wenzetu ambao wako hospitalini Baba ni wagonjwa, wengine hawawezi hata kusimama, miguu inawaka moto inauma mpaka kwenye nyayo. Baba ukaguse Mungu, ukapoze na kuponya. Na zaidi Baba ukawaguse wengine wenye pressure, ukawaguse wengine wenye kansa, ukawaguse wengine wenye moyo. Baba wengine wako kwa hospitali ya moyo, wengine India na maeneo mbalimbali. E Bwana waguse e mfalme. Roho za mauti, roho za misiba zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapo wengine wako majumbani e Bwana hawajiwezi, wanahitaji msaada wako. Kuna wengine asubuhi ya leo wanasafiri kuelekea maeneo mbalimbali, na wengine ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baba waguse asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni kila vyombo ambavyo wanavitumia katika damu ya Yesu Kristo aliye hai na vikomboa katika roho za maangamizi, roho za ajali na mauti zishindwe katika jina la Yesu. Na zaidi Bwana ukalete uponyaji wako juu yao. Na asubuhi ya leo Baba ninakabidhi hata nchi yetu. Nchi hii Baba ikawe na amani Mungu, na ukatawale Bwana katika nchi yetu na mipaka yetu, pamoja na viongozi wote wa kitaifa. E Bwana weka mikononi mwako, watembelee Mungu mfalme wa mbinguni asubuhi ya leo, wape hekima. Na zaidi Baba na wafanyakazi wote wanaofanya kazi maofisi mbalimbali, pamoja na wafanyabiashara, pamoja na wengine wote, Mungu Baba mfalme wa mbinguni, asubuhi damu ya Yesu Kristo ikawakomboe katika uchumi, katika biashara, katika kazi mbalimbali, maana ni wewe Mungu mfalme Bwana wa majeshi. Pia nikikumbuka watumishi wako wanaosimama madhabahuni, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, maparishweka na wazee wa kanisa na wote wanaosimama katika madhabahu wakalitaja jina lako Baba kwa uaminifu. Baba endelea kutenda miujiza juu yao. Na zaidi Baba kuna wengine waliokata tamaa kwa ajili ya magonjwa. Mungu ni watumishi Baba wamekaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wakomboe, waokoe katika roho za magonjwa na mateso, bali Mungu kaonekane wewe juu yao. Na zaidi Baba tutembelee hivi sasa mfalme. Na zaidi Baba wengine ambao wako nchi za nje Baba wanatusikia Baba, na wao kawafungue masikio yao na mioyo yao wakasikie neno lako e Mungu mfalme wa mbinguni. Na wengine ambao Mungu ni mafundi mitambo wanaosikilizwa Baba, nao kawape nguvu ya kuweza kuoperate vyema. Na zaidi Roho Mtakatifu ni mwaminifu kupitia redio Upendo TV online pamoja na TV Upendo e Bwana. Na zaidi nikikumbuka mtumishi wako mchungaji Mwambeta ambaye anakwenda kusimama asubuhi ya leo Bwana, ukampake mafuta yako mabichi e Mungu, kwa sababu Bwana asubuhi ya leo ni chombo chako e Mungu mfalme wa majeshi, ambacho Mungu kinakwenda kunena Mungu mfalme. Na zaidi Baba ukampe nguvu mpya.
Na Roho Mtakatifu kamjaze tena. Na zaidi Baba, tunapokwenda kusikia ujumbe huu, neema yako itawale ndani ya mioyo yetu, na ukaponye ibada hii, ukaponye wagonjwa walioingia, waponye wenye machozi e Bwana, waponye mbalimbali ambao Mungu anahitaji neno lako, wanahitaji uzima e Bwana, wanahitaji baraka e Mungu mfalme. Na ibada hii ni ya kwako Mungu mfalme wa rehema, ukatawale hata akili zetu na mawazo yetu, ukatawale mahali hapa e Mungu mfalme wa mbinguni. Na zaidi Baba, tukikumbuka na mchungaji wetu Eliona Kimaro, Bwana mpe nguvu mpya, na zaidi maono na maneno ya uzima yakaende kusimama juu yake e Mungu mfalme wa mbinguni, ukamjaze tena Roho Mtakatifu e Bwana, pamoja na baraza wote Mungu mfalme wa majeshi. Asante Baba kwa sababu umetupa kibali, kama si wewe Bwana tusingeweza. Ni katika jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima kwako Bwana. Hey. Kisima cha uzima mwangu moyoni, bubujika leo. Kwako Bwana Yesu, naona kisima cha uzima mwangu moyoni, bubujika leo. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, kwako Bwana Yesu naona kisima cha uzima mwangu moyoni, kwako Bwana Yesu naona kisima cha uzima mwangu moyoni, bubujika leo, bubujika Yesu, kwako Bwana Yesu naona kisima cha uzima mwangu moyoni, bubujika Yesu, Yesu.
Haleluya.
Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi, mpigie, mpigie, pigie, mshangilieni Bwana Yesu asubuhi ya leo. Leo ametupa hewa nzuri nzuri nzuri. Haleluya. Kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro, tunapenda kuwakaribisha ninyi nyote mlioingia kwenye ibada hii ya asubuhi ya masifu ya asubuhi, Morning Glory, walioko majumbani, wengine wamo kwenye magari yao wanakwenda makazini, wamefungulia redio na YouTube wanatizama ibada hii asubuhi hii. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni aendelee kuwabariki wote mlio tayari katika ibada hii, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, tunawakaribisha kwenye ibada hii. Na pia asubuhi hii natangaza kwamba kuna t-shirt ziko pale Kitega Uchumi, unaweza ukanunua we moja moja, na pia unaweza ukawanunulia hata wale ambao ni watoto yatima na wengine ambao ni marafiki, unaweza kuwanunulia. Mnakaribishwa pale. Na pia zipo diary Basi mkitoka hapa mnaweza mkapitia pale kusalimia. Na Mungu awabariki katika kunisikiliza. Sasa hivi ni nafasi moja nyingine nzuri ya kutambua uwepo wa watumishi Cosmas pamoja na Mushi. Naomba msimame mpunge mikono, wako nasi, wameungana nasi asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utayari wao pia. Na pia kwa heshima baba mchungaji Mwambeta yupo pamoja na mama mchungaji Mwambeta. Tunawakaribisha sana, na hivi sasa karibu sana baba mchungaji. Karibu kwa utayari, na Mungu akubariki na maono ambayo Mungu anakupa azidi Mungu kubariki katika hili. Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu tena. Jehova, asante kwamba umetuwazia mema tena asubuhi hii. Asante Bwana kwamba hulali usingizi kwa ajili yetu. Umetuamsha, umetutia nguvu, umetuleta tena mahali hapa Mungu. Mfalme, kila aliyekuja kwako haukumtupa nje kamwe. Tumekuja tena kwako tutafute uso wako asubuhi hii. Asante kwamba Mungu hautatutupa nje. Asante kwamba utatubariki. Asante kwamba nasi tutahisi uwepo wako katikati ya njia zetu. Tunaomba mwamba uzima libariki neno lako, ulitukuze tena katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, na wasalimia tena katika jina la Bwana. Tupungiane mikono juu namna hii, ishara kwamba tunasalimiana. Tunaendelea na semina juu ya kichwa kinasema the second control. Bado hatujaanza kukizungumza kwa undani. Jana tulikuwa tukiweka misingi ili tuende sawa sawa na kichwa hicho. Tumie dakika moja nishuhudie nini kimetokea kule Mbeya. Kwa kuwa mimi na mke wangu tumejiunganisha na madhabahu hii, huwa tunafuatilia nini kinaendelea hapa. Kwa hiyo t-shirt zilipotangazwa kwa mara ya kwanza, mke wangu akashirikiana na waimbaji hapa akazipata mara moja. Kwa hiyo tulipokuwa tunauanza ule mwaka, huu mwaka kule Mbeya, mke wangu akavaa ile t-shirt nyeusi, just do it in 2020, Luka 1:37. Sasa alipotoka kupaki gari, amepaki gari namna hii, kuna kaka kaanza kumwangalia sana. Sasa mke wangu akugundua haraka kwamba kwa nini anamwangalia. Kwa hiyo akamwangalia, anamwangalia, akawa anamfuatilia, akienda huku naye anaenda naye. Mke wangu akaingia dukani. Alipoingia dukani na yule jamaa akaingia dukani. Akamwambia mke wangu, naomba nijisalimishe. Umeona na kufuatilia toka kule barabarani, nina shida kusoma kilichoandikwa mbele ya hiyo t-shirt. Na tunaanza 2020. Mke wangu akamruhusu asome, just do it in 2020. Luke 1:37. Akamuuliza hizi t-shirt ziko wapi? Akamwambia ziko Dar es Salaam. Akasema nazipataje? Akasema madhabahu yake iko Dar es Salaam na zinauzwa ziko Dar es Salaam Kijitonyama. Sio rahisi sana kunielewa, ngoja niseme kwa jinsi ya mwili. Jana Simba wakati nacheza, hata kama imefungwa kule mikoani walivaa jezi za Simba. Na ukikutana na mtu aliyevaa jezi ya Simba au nguo nyekundu jana, unaweza hata ukamkaribia ukamuuliza, vipi kocha msaidizi anasemaje Simba? Inawezekana yuko kule Mbeya hajui hata kocha msaidizi anasemaje, lakini saa hiyo kwa sababu ndiye aliyevaa jezi ya Simba, unaamini kila anachokisema hata kama hayuko Dar es Salaam. Ndicho kilichomtokea mke wangu. You can take it simple, zinavyotengenezwa, zinavyotangazwa hapa, lakini sisi kule mikoani Walianza kumfuata mke wangu, yani manake yeye ndiye ana majibu yote ya madhabahu ya Kijitonyama. Akiingia huku na wenyewe wanaingia huku, akienda huku na wenyewe wanaenda. Kwa nini? Wanaamini ndiye ana majibu yote ya Kijitonyama. Sasa wangapi tunaelewana? Unaweza ukajiconnect, ukajiunganisha. Kuna watu sasa hivi wako Marekani wanaeleza habari za Morning Glory Kijitonyama, na kwa sababu ya madhabahu hii wanayo majawabu ya watu wengine Marekani. Pigia Yesu makofi na vigeregere kama unaelewa. Kwa hiyo karibu sana sana sana, unabeba identity ya madhabahu ya 2020. Naomba tusome kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Kitabu cha Danieli sura ile ya 3. Mstari ule wa 18, 15 mpaka mstari wa 17. Iko mistari mitatu, asante. Mimi nisome toka kwenye screen. Danieli sura ile ya 3. Biblia inasema, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema basi mtakaposujudia msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Amen. Jana jioni, kwa sababu tunatembea na madarasa mawili, darasa la Morning Glory na darasa la Evening Glory hapa Kijitonyama. Jana jioni tulikuwa na muda mzuri, tulikuwa na baraka ya Mungu tukitafsiri maana ya impossibles. Jana tulipita kwenye vifungu viwili kwa faida yako, kwenye vifungu viwili. Kifungu cha kwanza kinatoka Yeremia 32 mstari wa pili, mistari ya Yeremia 32, nitamke mistari kwa usahihi. Yeremia 32 mstari ile kuanzia mstari wa 25 kwenda mpaka ile 27. Tulikuwa tunatazama jinsi ambavyo mji wa Yerusalemu kule Yuda unazingirwa, lakini Mungu anamwambia Yeremia, kipindi hiki ambacho Wababeli wanaivamia Yuda ndio kipindi cha wewe kununua kiwanja. Anamuuliza Mungu inakuwaje? Anasema katika kipindi hiki cha vita, katika kipindi ambacho sio cha amani, ndipo anza wewe kununua uwanja, alafu weka na hati miliki, na nakutajia mpaka muuzaji, usije ukamkataa akija. Ni binamu yako, mtoto wa babako mdogo, anaitwa fulani, alimba mpaka majina. Akija usimkatae. Anamwambia ni kipindi kisichowezekana, ni kipindi cha impossible, lakini kwako ndicho kipindi cha muujiza wako. Tunatembea na kichwa 2020 kinachosema just do it, just do it. When? Today.
We fanya, we tekeleza. Kwa nini? Maana haliko jambo lolote chini ya jua ambalo Mungu haliwezi. Halipo, fanya sasa. Sasa, fanya sasa. Fanya leo. Just do it. Kwa hiyo Yeremia alimuuliza Mungu, lini ninunue uwanja lini? Saa hii ya vita. Akamwambia ndio, leo anza kununua uwanja sasa. Na jana hatukumalizia vizuri. Wale wanaosoma Biblia, Mungu alimwambia Yeremia, nitafuta, nitaruhusu Wababeli watapiga, lakini mara baada ya vita viwanja vitauzwa bei ya juu. Kwa hiyo huu mji utauzwa tena. Sasa wewe weka hati miliki, tunza hati miliki, maana wewe hautateketea. Mara baada ya kuteketeza huu mji, viwanja vitakuwa bei kubwa. Just do it. Just do it. Sijajua kama tunaelewana. Wangapi tunasafiri pamoja? Pigie Yesu makofi na vigeregere kama tunasafiri pamoja. Sikiliza mkazo wa Yeremia 32 ni huu. No matter what. No matter what. Bila kutojali wakati, bila kutojali majira, bila kutojali muda, bila kutojali ni wakati upi, ukisikia do it, do it. Ndio maana Biblia wakati mwingine inasema angalieni sana kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi tu, hata kiangazi kimbia. Unaweza kusema kipindi cha kiangazi sio cha kukimbia. Nini? Kina joto sana. Yaani ndio kipindi cha kufanya mazoezi. Fanya mazoezi hata kama ni kiangazi. Kwa nini tunazungumza habari za impossibles? Impossible yoyote haina muda mzuri. Haina muda mzuri, impossible yoyote. Na ndio maana inaitwa impossible. Bwana asifiwe. Tuliangalia pia jana. Sikiza, tuliangalia pia jana. Tukawa tunatazama. Yesu anamwambia yule tajiri. Anawaambia wale wanaomsikiliza. Anasema huyo tajiri anayeondoka huyo. Huyo tajiri amesema ni vigumu kwenda kuuza mali zake zote. Ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri huyu na moyo wake. Wanamwambia Yesu hata ngamia sio rahisi kupita kwenye tundu la sindano, ni vigumu. Yaani kwamba uchukue mnyama anaitwa ngamia na linundu lake likubwa, alafu kaanza kumpitisha kwenye tundu la sindano. Akawaambia sikiliza sasa ndio mnanielewa. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kuna namna akili yako ina ukomo. Kuna namna akili ya Mwambeta ina ukomo. Nisikize vizuri. Sikize vizuri. Sio vizuri sana kusema mambo ya kwako binafsi. Sio vizuri sana kusema mambo ya kwako binafsi. Wamekuja watu, yani utafikiri ni malaika wa nuru kabisa. Yani wamekuja ni warokole wenzangu. Saa zingine ni wachungaji wenzangu. Wameniambia my Lord and my God. My Lord and my God. Yani umeanza kujenga nyumba kubwa kipindi ambacho uchumi wa nchi umebana. Tuna wasiwasi na finishing ya nyumba yako. Na wamekuja wameniambia Desemba. Na akili yangu kwa sababu nawaamini ilianza kushawishika nao. Nataka uone maana impossible. Wameanza kushawishika. Akili yangu ilianza kushawishika. Wanasema ni nyumba kubwa mno, ungeomba ushauri kabla. Lakini mimi nyumba hiyo na maono nayo, na mke wangu tuna maono nayo, ndio itakayobeba destiny yetu ya mwisho kabla hatujaondoka duniani. Ndani kule tunaona wanakaa manager wa estate, wanakaa manager wa maranchi, wanakaa wale waliosomea professional za mifugo ndio wanakaa, iko chini na juu namna hii. Sisi tunaona maprofesa watakaa kule ndani, tunaona wataalamu wa mifugo watakaa kule ndani. Mwingine anaona tumeanza kujenga saa ambapo uchumi wa nchi ni mgumu.
Mwambia ndugu, wala uchumi wa nchi sio mgumu. Wagumu ni wale ambao hawataki kufanya kazi. Wagumu ni wale ambao hawataki kujishughulisha. Wagumu ni wale ambao hawataki kujifikirisha. Ndio wagumu. Uchumi wa Tanzania haujawa mgumu hata dakika moja. Unaona impossible, sisi tunaona possible. Unaona impossible, sisi tunaona possible. Tuna different perceptions. Na ili ukabiliane na impossible, lazima uwe na mtazamo mkubwa zaidi ya wengine. Lazima uone zaidi ya wengine wanavyoona. Kuna slogan moja napenda sana kuitumia ya mfalsafa mmoja duniani. Ya mfalsafa mmoja duniani. Huyo mfalsafa anasema hivi. Anasema, think as what I'm thinking. If you cannot think as what I'm thinking, then do as what I'm thinking. If you cannot do as what I'm thinking, then the last one, do as what I'm doing. Full stop. Ukikosa kwenye kategori hizo tatu, wewe sio riziki, karale. Na ndio maana tukisogea kwenye madhabahu ya Kijitonyama, tunamwambia Mungu tufikirishe kama Dr. Eliona Kimaro anavyofikiri. Wala usifikiri tunakuja kufanya bra bra hapa. Ukija hapa lazima ujipange, lazima ujiulize mara tatu mara nne. Saa zingine lazima unamwambia Mungu nirudishie Chalinze. Usifikiri tunakuja kuuza sura. Hatujaja kuuza sura. Unajiazali chakula unakula hakiriki. Utafikiri unakula madudu nini? Unataka kujiunganisha kwenye madhabahu inayobeba destiny kubwa. Sijasikia ukimpigia Yesu makofi. Sijasikia kabisa. Unataka kujiunganisha kwenye madhabahu inabeba destiny ya ulimwengu. Inabeba majibu ya dunia. Hey, pigia Yesu makofi. Inabeba majibu ya dunia. Inabeba majibu ya dunia. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri kwenye maneno niliyosoma leo. Haya niliyosoma leo. Nebuchadnezzar, a president of a nation. Rais anaitwa Nebuchadnezzar, anasema Shadrach, Meshach na Abednego njoo. Samani. Siku hizi ukienda hospitali kabla hujafanywa operation kubwa, wanakuambia saini hapa au tafuta ndugu yako asaini. Kwa nini ukienda theater kuna hatari ukarudi au usirudi? Saini hapa. Warokole wanaingia mpaka na tenzi za rohoni kule ndani. Lakini ukifika kule ndani tenzi ya rohoni mahali pa kuweka hapapo. Ingia na Yesu. Ingia na Yesu. Ingia na Yesu. Sikiliza vizuri. Nebukadnezar akawaita Shadrach na Abednego na Meshach. Akasema mimi sitaki kuwaonea. Naomba niwahoji kwa mara ya mwisho. Ndio ule mstari wa 15. Hivi mnafahamu mnakokwenda? Kule mnakokwenda hamuendi kwenye outing Mlimani City. Kule mnaenda kwenye tanuru la moto. Wakamwambia we know. Tunaelewa tunakokwenda. Goodluck Moshi engineer, tunahitaji watu wakae hapa. Wanaona wanakokwenda ni impossible, lakini bado wanaendelea na safari. Bado wanatimiza just do it. Akawaambia mnaelewa? Wakasema tunaelewa. Akasema ngoja niwape description ya ule moto umechochewa mara saba. Hata maafande watakao watupa nao tumesaini bima zao, insurance zao za maisha wamesaini, maana hata watakao watupa hatuna uhakika kama watapona. Akasema wao watakufa, ila sisi tutakuwa salama kule ndani. Sikiliza vizuri. Nimekushuhudia kwamba habari za nyumba, mwingine anaposhangilia au anaposhauri kwamba mmekosea majira, sisi majira hatujakosea.
Kwa sababu tunapokea direction, directives toka upande wa pili. Kwa jinsi ya dunia hii tunaonekana tumekosea maelekezo, tumekosea maamuzi, lakini kwa jinsi tunavyosikia hatujakosea maamuzi. Tulipoendelea namna hii, sasa hivi kuna baba mmoja amesafiri, ameenda Arusha, amesafiri jana asubuhi. Amesema, mchungaji, unaondoka lini Dar es Salaam? Nikasema natamani kuondoka Jumatano. Akasema usiondoke Jumatano hii, usiondoke. Nikirudi toka Arusha nataka kukusupport nyumba. Shikamoo Mungu. Mungu shikamoo. Mungu, wengine wameamkia baba zao, mimi nakuamkia wewe Mungu. Mungu shikamoo. Amesema usiondoke, kwa hiyo nimeongeza siku na siondoki mpaka arudi. Kwani mimi mjinga nipishana na gari la mshahara? Mimi mjinga mimi? Mimi sio mjinga. Mimi nabaki hapa. Yaani kishindikana kulala hotelini, nitaenda kulala kama ombaomba wanavyolala stand. Lakini lazima nikutane na muujiza wangu. Lazima nikutane nao. Unisikilize, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nasisitiza habari za Yeremia, ananunua ardhi wakati kuna vita, wakati Yuda imezingirwa, ndipo yeye anatafuta hati miliki. Wangapi wana imani kama hizo? Wangapi wana imani kama hizo? Pigia Yesu makofi na vigeregere katika jina la Yesu. Ndio. Tumalizie, tuna dakika 7. Tuna dakika 7, sikiza tumalizie. Akawauliza kwa kuwaita majina. Ukitaka kumuona mtu anakuaddress wewe, akuite jina, tena siite Mwambeta, aite Yona. Akasema, enyi akina Shadrach, akina Abednego, akina Meshaki, mnaufahamu moto? Akasema tunauelewa. Umechochewa mara 7. Kwa kanuni za dunia ni wa hatari. Umebadilika kutoka kwa moto ni sumaku. Jana tulikubaliana ili kitu kiitwe impossible lazima kikataane na akili za wanadamu, lazima kikataane na fahamu za watu, lazima kikataane na desturi za makabila, lazima kikataane na maamuzi ya wengi, lazima kikataane, ndio kitaitwa impossible. Jana tulikubaliana ukikosa mchicha mchana wa leo, hiyo sio impossible. Nini nimekanyaga toka wapi? Toka Alpha House pale Kijitonyama mpaka wapi? Mpaka kanisani. Kwa hiyo nimekosa boda boda. Kwa hiyo hii ndio impossible yangu. Wala hiyo sio impossible. Hujafahamu impossible. Impossible mpaka kichwa kinakataa. Wako wapi wanaonielewa? Wako wapi wanaoelewa asubuhi? Impossible, sikiliza. Impossible. Yaani impossible yako nisikilize. Kumekaa umasikini kwenye hiyo familia, wanakueleza kabisa babu yako alikuwa masikini na bibi yako, baba yako naye tulizika pale alikuwa masikini. Yaani wewe ndio kabisa utaishia vibaya. Ndio namwambia sasa shetani, sikiliza. Shetani, nakuombea usife shetani. Utaona nikimiliki mambo ya maana juu ya uso wa nchi. Nishuhudia ushuhuda fulani, si mzuri sana. Si mzuri sana. Wakati sisi tumezaliwa kule kijijini, baba yetu alituzaa watoto 14 pamoja. Lakini walikuwa wanazungumza namna hii. Wanazungumza wanasema, yaani huyu baba yao hawa anajua kuongea huyu. Yaani baba yangu alikuwa anaongea kuliko mimi. Wewe fikiria mimi ndio naongea hivi. Sasa baba yangu alikuwa zaidi. Yaani utafikiri tuna vimota ndani. Sasa baba yangu alikuwa anaongea zaidi. Kwa hiyo kijijini walitangaza, huyu mzee kwa kuongea hajambo, lakini kwa hera hazitoshi. Wakazungumza namna hiyo. Na mimi sijawahi kukutana na impossible ya kwanza maishani zaidi ya hiyo. Unajua mtu kukutukania baba yako ni kitu mbaya sana. Na Yesu akikuokoa lazima ukae kama traffic. Unanyosha mikono namna hii kama traffic wa Tanzania. Umasikini ukija unasema stop, Kaa pale, paki pale, lazima uwe checked. Kaa pale, kaa pale. Na nilipobarikiwa kuwa mchungaji, nilimwambia Mungu, mimi ndio nimepakwa mafuta kwenye familia hii, nimefanyika kuwa mzaliwa wa kwanza, hata kama ni mzaliwa wa 12, nitakaa barabarani. Lazima kila kilichosemwa vibaya, kila impossible iliyotangazwa akina Mwambeta, lazima inyamaze, lazima inyamaze, lazima inyamaze, lazima inyamaze. Akamwambia akina Shadrach, akina Abednego na Meshaki, mnaingia? Wakasema tunaingia. Akasema samahani, ili niwe na ushahidi naomba mnieleze vizuri nini kitatokea ndani ya moto. Wakasema yule Mungu tunayemwabudu atatuokoa toka kwenye mkono wako. Akawaambia saini hapa, wakasaini. Mnaingia kwenye moto, tunaingia. Mnaingia kwenye moto, tunaingia. Yaani ndio mnaanza hatua ya kwanza. Wakasema yes. Na mimi nitangaza asubuhi ya leo, hakuna kitu chochote kitaka na vigelegele, hakipo, hakipo. Inaitwa impossible. Wakaingia. Kitu cha kwanza walipoingia, moto ukawaambia shikamoni akina Shadrach na akina Abednego na akina Meshaki. Wakauliza moto, Biblia haijaandika kila kitu. Wakauliza moto, tutakuwa salama kweli kwako? Sikiliza, wakasikia sauti toka kwenye moto, mimi ndimi moto urao, nimeumeza ule mwingine wa matanuru saba. Nyie muko salama, nyie muko salama, nyie muko salama, nimeumeza. Na ndio maana jana nimetangaza kichwa kipya kinasema a satanic voice. A satanic voice, sauti ya kishetani kati kati ya impossible. Kule ndani Mungu alizungumza na kina Shadrach na kina Meshaki, akasema, mimi ndimi moto urao huu uliochochewa kwa kusomea Urusi huu, mimi kwangu hauna maana. Huu mwingine hautuisomea China. Kuchochea mara 5 ni China, kuchochea mara 10 ni Urusi, kuchochea mara 7 ni Japan. Kwa hiyo maprofesa wameuwasha. Mungu akasema hakuna profesa zaidi yangu mimi, hayupo profesa, hayupo profesa zaidi yangu mimi. Wamewasha kwa mikono ya kibinadamu, na washa toka kwenye kiti cha enzi, na umeza wote, wote na umeza, wote na umeza. Unisikilize vizuri. Zamani njoo tumalize hivi. Ungekuwa unaelewa asubuhi ya leo, na nina imani unaelewa, kwa sababu wewe ni morning glory, ni mwanafunzi uliyeiva, nami unaelewa. Sikiliza, unaweza ukaona uko moto mbele, unaweza ukaona impossible, kumbe ile impossible imeshamezwa. Unaona filamu, unaona trailer, hauoni impossible, wala impossible haiko. Natangaza asubuhi ya leo, impossible yako haipo, haipo tena, haipo tena impossible. Hebu simama juu, simama juu. Engineer Mush atuombe.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu mtakatifu. Asante kwa upendo na uaminifu wako e Bwana. Asante kwa kusema nasi tena asubuhi ya leo. Unavyoendelea e Bwana kutukumbusha na kututia moyo, lakini e Bwana kutuongezea imani na kutuongezea nguvu mpya katika safari ya kuelekea kutimiza lile neno la ufalme uliloliachilia katika maisha yetu. Nami nasogea madhabahuni pako kwa ajili ya watoto wako Mfalme. Asante kwa ajili ya hili neno ambalo limepita katikati yetu, na asante kwa ajili ya utabiri na unabii ulimwambia Ezekiel tabiri, na mtumishi wako umemtuma asubuhi ya leo ametabiri ya kwamba zile impossible zote zilizokuwa zinaonekana mbele yetu e Bwana hazipo tena, maana kwa jinsi ya nje zinaonekana kama zipo, lakini wewe ni mwaminifu e Bwana, na wewe upo kwa ajili ya kutupigania na kututetea. Tunakataa maroho yote ya hofu, maroho yote mabaya yanayoingia katika mioyo ya watu, kuwazuia wasifanye, Wazuia wasisikie neno lako na kulitenda. Bwana Yesu, ninaomba neema yako ipite. Tunakataa hayo maroho ya hofu, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hayana mamlaka katika maisha yetu, hayana mamlaka katika maisha ya mtoto wako huyu. Maroho ya hofu, hatukupewa roho za hofu, bali tumepewa za ujasiri katika Kristo Yesu. Ulinzi wako e Bwana uwe juu ya watoto wako katika mioyo yao, ulinzi wako uwe juu yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana kama ulivyosema itaenda kusimama katika maisha yetu. Ndipo tunapoombea sadaka ambazo tunaendelea kutolea tena asubuhi ya leo. Tuendelee kushikilia hili neno katika madhabahu yako na katika mioyo yetu, e Bwana, hata tukatende na lile neno likafanyike mwili, na hili neno likafanyike mwili, na hili neno likafanyike mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Haleluya.
Tukiwa tumesimama, naomba tumheshimu Mungu, tupokee baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Mchungaji Mwambeta kwa neno zuri la kutujenga. Hivi sasa praise team wanaimba tukitoa sadaka zetu na kuelekea kazini. Na usisahau zile t-shirt pale nje, just do it na impossible. Pia usisahau diary. Na Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu.
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. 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 Oh, amen. Amen, amen. Oh, amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.